Tunaenda kucheza na Yanga. Yanga ni timu nzuri na ni mabingwa. Kwa hiyo tunajua namna gani kwenda kushindana nao. Bahati nzuri tumewafuatilia, tumewaona na tunakutana nao hii mara tatu. Tulikutana nao raundi ya kwanza walitufunga, tukakutana nao katika mechi ya robo finali, lakini tunaenda kukutana nao mara tatu katika msimu huu. Kwa hiyo tunajua namna gani tunaenda kucheza nao. Kwa hiyo tunaomba sana mashabiki wetu wa Dodoma, mechi iko nyumbani, sisi tuko nyumbani, waje kwa wingi, na nafikiri huu ndo mechi yetu ya mwisho ya msimu ya kucheza nyumbani. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, waje watusupport, watupe nguvu, kwa sababu ndo mechi yetu ya mwisho kucheza nyumbani. Kwa hiyo tunaomba sana waje kwa wingi, watupe nguvu, watupe moyo. Tunajua hatupo kwenye nafasi nzuri, lakini tunaomba sana mashabiki wetu waje kwa wingi, wape nguvu wachezaji. Imani yangu tutakwenda kufanya vizuri katika mechi yetu ya kesho.
Tumejipanga vizuri kuelekea katika mchezo dhidi ya Yanga, na nina imani kubwa sana kesho kama sisi wachezaji, najua tunaenda kucheza na timu ambayo ishakuwa bingwa, kwa hiyo lazima pressure itakuwepo, lakini kwa upande wa wachezaji wenzangu tutaingia.
Kuhusiana na magolikipa, wale wote ni magolikipa wetu. Tunaye Dani Mgore, tunaye Mohamed, lakini tunaye pia Aaron Kalambo. Na mara nyingi tunapanga timu kutokana na aina mpinzani ambaye tunacheza naye. Kama ulivyosema, ukiangalia mwanzo wa ligi tulianza Dani Mgore alifanya vizuri sana, lakini baadaye Mohamed Kala alipata nafasi akafanya vizuri. Lakini kuna muda Aaron Kalambo ni golikipa ambaye ana uzoefu, amecheza national team, lakini alishawahi kwenda kucheza hadi AFCON. Kwa hiyo kuwepo na golikipa mwandamizi, na ndio maana unaona performance ya vijana wadogo kama kina Mohamed Kala, wakina Dani Mgore wako na kaka yao ni senior. Kwa hiyo lakini tunapanga kutokana na uhitaji wa mechi. Mfano mechi iliyopita tulienda kucheza na Simba. So ukiangalia mechi ya Simba jinsi ulivyocheza, Simba the way walivyokuwa wanacheza nyuma ni tofauti na sasa hivi. Mpira wao mingi walikuwa wanapiga mipira mirefu, walikuwa wanategemea wana center forward warefu, wanatumia sana mipira mirefu.